Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na ratiba ya michezo ambayo klabu ya soka ya Yanga Sports Club watakwenda kuicheza ndani ya mwezi Mei, mwezi wa tano, ambapo kwa sasa tunaona klabu hii ya soka ya Yanga Sports Club ni miongoni mwa klabu ambayo kwa sasa inashiriki mashindano matatu barani Afrika. Shindano la kwanza ni shindano la kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo klabu hii tunaona waliweza kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano hii, lakini klabu ya soka ya Yanga Sports Club wanashiriki michuano mikubwa ligi kuu ya NBC, bila kulisahau kombe la Azam Sports Federation Cup ama kombe la shirikisho nchini Tanzania. Kwa hiyo kutokana na klabu ya soka ya Yanga kushiriki michuano hiyo kwa sasa ndani ya mwezi wa tano klabu hii itakwenda kucheza mechi nyingi, mechi ambazo kwa upande mwingine zitakwenda kuifanya Yanga kuwa miongoni mwa klabu ambayo inacheza mechi nyingi kuliko klabu yoyote ndani ya mwezi Mei. Tukienda kuanzia ratiba ni kama ifuatavyo. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaiamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kupata ushindi katika mechi zake zote zilizosalia, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment wewe ni mshabiki wa Yanga ukiwa maeneo gani. Tukienda kuanzia mchezo wa kwanza wa Yanga ndani ya mwezi Mei utachezwa tarehe 4 ya mwezi wa 5 2023, ambapo Yanga watatupa karata yao dhidi ya Singida Big Stars huko mkoani Singida katika uwanja wa Liti, ambapo Yanga atakuwa mgeni ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa 27 ligi kuu ya NBC. Lakini Yanga wakimaliza mchezo huo wangetakiwa kusalia kubakia huko huko Singida kwa ajili ya kucheza mchezo wa hatua ya nusu fainali kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya hao hao Singida Big Stars. Lakini TFF wameweza kuibadilisha ratiba ya mchezo huu ambao ulipangwa kuchezwa tarehe 7 ya mwezi huu wa 5, lakini kwa sasa Yanga wakimaliza mchezo huu wa mzunguko wa 27 ligi kuu ya NBC tarehe 4 mwezi wa 5, watarejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa kuwakabili Marumo Gallants mchezo wa hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika, yani CAF Confederation Cup, ambapo mchezo huu utachezwa tarehe 10 mwezi wa 5 2023 ikiwa ni siku ya Jumatano. Kwa hiyo Yanga mchezo wa nusu fainali dhidi ya Singida umeweza kuahirishwa. Kwa hiyo Yanga watarejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na nusu fainali ya kombe la shirikisho, ambapo mchezo wa kwanza utachezwa tarehe 10 mwezi wa 5 2023. Na Yanga Sports Club wakimaliza mchezo huo watalazimika kusafiri kuelekea nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa marejeano, ambapo mchezo huu wa marejeano dhidi ya Marumo Gallants utachezwa tarehe 14 ya mwezi Mei 2023. Kwa hiyo Yanga watalazimika kusafiri kuelekea huko kuelekea katika nchi ya Afrika ya Kusini kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa marejeano. Na wakimaliza mchezo huo ambao utachezwa tarehe 14, klabu ya soka ya Yanga itarejea jijini Dar es Salaam, na tarehe 23 ya mwezi wa 5 2023 klabu ya soka ya Yanga watakwenda kutupa karata yao dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City huko mkoani Mbeya katika uwanja wa Sokoine, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC. Na Yanga wakimaliza mchezo wao dhidi ya Mbeya City, basi watalazimika kucheza dhidi ya Tanzania Prisons tarehe 28 huko huko mkoani Mbeya. Kwa hiyo tunaona Yanga atakuwa amesalia na michezo miwili, mchezo dhidi ya Dodoma Jiji na mchezo dhidi ya Singida Big Stars hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo michezo hii ka TFF watakwenda kupanga ratiba ndani ya mwezi wa sita ni tarehe ngapi ambazo Yanga watakwenda kuicheza michezo hii. Lakini kwa sasa ndio hivyo, hiyo ndiyo michezo Yanga ambayo wataicheza ndani ya mwezi Mei, mwezi wa tano. Nenda neno la comment kuelekea katika mechi zote. Je, kwa upande wako kama unaamini Yanga atashinda mechi zote, bonyeza like katika video. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.